أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. وبعد. Enyi ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji, mbele yenu nina kalma wajiz, maneno mafupi machache, lakini kidogo ni dhukuru aya mbili. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu dhalika khairun mimma yajma'un. Waeleze kwa fadla za Mwenyezi Mungu Jalla Jalal na kwa rehma zake watu washangilie wafurahi. Laqad adhana Allahu lana bilfarhi wassurur. Mwenyezi Mungu sisi ni ishara kwamba dalalatu nas inatuonesha ni wajibu mara nyingine sisi kuburudika, kufurahi. Lakini pia waman yu'azzimu sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Anasema tena, na atakaye ziadhimisha na kuzitukuza zile ishara kubwa kubwa za Allah, basi huo ndo ucha Mungu wa nyoyoni kabisa. Lakini akasema waman yu'azzim hurumati llah fahuwa khairun 'inda rabbih. Dhalika waman yu'azzim, vivyo hivyo atakaye tukuza hurumati llah, vile vitakatifu vyake Allah, hilo jambo ni bora kwa Allah. Hurumati llah ni amakina muhtaram, ni zile sehemu tukufu, miji ile. Lakini hurumati llah inaingia ashkhasul muhtaramin, watu watukufu, baba, mama, mashekhe, ulama, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hurumati llah almawasim muhtaram, miusim mitukufu, ayami alhajj, ayami Ramadan, Lailatul Qadr, yaumul Jum'a, Eid al-Adha au Eid al-Udha, yawma yudhahi an-nas, wa Eid al-Fitr yawma yuftiru an-nas. Miusimu mitukufu, vipindi vitukufu, siku ya Ijumaa, Sayyidul Ayyam. Mtume katika hadithi asema afdalu yaumin tala'at fihi shams yaumul Jumaa, yaumun khulika fihi Adam wa udkhila aljannata wa uhbita minha. Bora ya masiku yenye kuchomozewa na jua ni kama Ijumaa, ni siku ambayo aliumbwa mzee wetu wa Adam, aliingizwa peponi siku hiyo, alitolewa sawa bin sawia na siku kama hiyo. Lengo la kuzungumza hivi sasa tupo katika Dhulhijja, mbele yetu kuna Idi kubwa, alhamdulillah. Kwa maana hiyo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotoka Maka kwenda Madina, walahuma yauman yal'abuna fihima, aliwakuta wana siku mbili kila mwaka wanafurahia. Akawaambia qad abdala Allahu lakuma, Mwenyezi Mungu amekubadilishieni hizi siku mbili, khairun minhuma, amekuleteni siku nzuri kuliko hizi mnazocheza, siku za sunna, Eid al-Fitri Eidul Adha, Idi ndogo na Idi kubwa. Hapo ndo ikawa chanzo cha Idi ndogo na kubwa. Idi ndogo imepita, ilipita baada ya Ramadhani. Hivi sasa tuna Idi tumezoea kuita Idi kubwa. Inahusisha nguzo ya tano ya Kiislamu. Na hata tukisema Idi kubwa hatukosei, kwa sababu hata ulama wanasema ibada ya hija ni ibada ambayo takriban inakusanya hizi nguzo zote nne za Kiislamu. Nguzo ya mwanzo ni shahada. Kule watu wataitamka sana, rabbika Allahumma la sharika la, ndio shahada yenyewe hiyo. Lakini ndani yake kuna sala. Hii nguzo ya hija pale watu watasali, hakuna nafuu kuacha swala pale. Kwa hiyo na nguzo ya sala utaikuta wakati wa hija. Kisha kuna zaka, kuna kutoa pale, kuna mambo mengi pale, kuna mara fidia pale. Kwa hiyo hata nguzo, lakini bado na saumu pia utaikuta na hiyo hija yenyewe pale pale. Sasa mbele yake hapa alhamdulillah kuna Eid al-Hajj. Kuna Eid al-Hajj. Eid al-Hajj sikutizama sana vizuri kalenda, lakini Kiswahili tumo leo tarehe 5 Julai hii mwezi wa 7 mwaka 2021 hakadha. Katika mwaka huu tarehe 20 sawa bin sawia itakuwa ni siku ya Jumanne. Tunataraji insha Allah pengine itakuwa hiyo Idi. Kwa hiyo itakuwa umo umo kwa tarehe 19 ama tarehe 20 insha Allah. Katika tarehe hizi ndo tunaashiria itakuwepo Eid. Eid safari hii insha Allah. Mara nyingi tunakwendaga Tanga kimya kimya, na mara nyingi mimi safari zangu zinakuwa za surprise. Kwanza nasafiri usiku, asubuhi mara watu wananiona, alhamdulillah nimefika sehemu husika, na wananipokea vizuri kana kwamba waliandaa maandalizi, lakini zinakuwa za baghtatan ghafla bin vup. Safari hii nimeweka azma insha Allah, insha Allah, insha Allah nitasali katika mkoa wa Tanga Eid. Kwa hiyo watu wa Dar es Salaam wasinyinyime hutuba za Eid, wanialike tu kwa sababu ya Mungu mengi. Si tunapanga hivi naye anapanga yale, pengine nitakuwepo Dar es Salaam, lakini kwa hesabu za kibinadamu naona hasa insha Allah zitakuwa katika maeneo hayo. Lakini Tanga ni kubwa, ina wilaya nyingi. Nitakwenda wilaya yenye baridi, wilaya ya Lushoto ambayo ni wilaya tulozaliwa sie, kata ya Gare, kijiji cha Mvumoi, sijui ndio kitongoji. Ukifika Tanga Lushoto, halafu kuna kata inaitwa Gare. Hiyo Gare ndani yake kuna kitongoji kinaitwa Mvumoi. Hayo ni makano maulidi, mazazi tulizaliwa pale. Alhamdulillah, wakazi wote waliokuwepo katika mkoa huo na waalika, kwa sababu Eid nitakwenda insha Allah kijiji kinaitwa Kwemashai. Mashekhe wengi wamefika pale mashallah, nami nitafika pale kwa ajili ya kujiandaa na salatu Eid. Kwa hiyo insha Allah natarajia makaribisho yenu mema, takuja hapo tusali pamoja tupate baraka. Na nilipata kualikwa katika Eid al-Fitr, lakini Kama nilivyosema, ya Mwenyezi Mungu ni mengi, sikuwafikiwa kwenda. Lakini safari hii insha Allah nasema kabisa nitasali pale Eid. Lakini nikisali Eid insha Allah, kuna baraza la Eid siku hiyo hiyo ya Jumanne ambayo itakuwa tarehe 20. Na kama hesabu zangu zimeenda kombo, alimuradi mjue siku ya Eid nitashiriki Eid sehemu kadhaa, lakini baraza la Eid khasatan nitakuja kushiriki na hapa katika masjid kwa Mashai inaonasibishwa na Ustadhi Majid, atakuwepo pale na baraka hii ndio kanipa mimi. Kwa hiyo insha Allah atakuwepo chini ya uangalizi wake. Lakini kuna sehemu inaitwa Kwelushega pia, insha Allah tutapata mapokezi pale, tutashiriki baraza la Eid kuanzia mida saa 9 mpaka saa 10 labda na kuendelea. Ni uwanja mpana, na pale ndo rasul amr au dhirwat sanamihi. Pale nimepakusudia kwa sababu pia kuna wasaa na mjumuiko wa watu na ugeni ambao niko nao pia nitafikia nao pale. Nitaangalia kama nitaweza kupata baraka ya ulama wengine, naweza nikaenda nao, lakini hilo silizungumzi sana. Lakini wale mashekhe ambao watapenda kuwa na mimi inshallah, ahlan wa sahlan, maahum fursa, wakaribie inshallah, na mtu awe huru na pale Kwelushega biidhnillahi alkarim. Inshallah pale nitakutana na Waislamu, nitatoa kilma na nayo ya moyoni ya kuzungumza. Nitazungumza da'wa, lakini pia umur khususia, amrun khusistu bia, nitaeleza leakage hizo kidogo, lakini kwa njia ya kheri. Kwa hiyo inshallah ni vizuri tukafika tukapata nasiha hizo. Nitafika hapo ndugu zangu, na nasikia raha kwa sababu ni watu wana hamna mimi na mimi pia niko na hamna wao. Watu wengi huniuliza mara nyingi, mbona wewe mara nyingi siku za hafla mjini unakuwa haupo, pengine ukaenda kijijini na hata watu wenyewe ni wa kuhesabu na halaiki zimejaa. Ambia tatizo ni watu wenye hamu, ni talab, na mimi nakuwa na hamu na wao. Hilo hapo. Kwa hiyo nitakuwa pale inshallah Kwelushega, lakini itakuwa ni ubainifu wa tukio la kuchinjwa dhabih ibn Ibrahim, Nabii Allah Ismail ibn Ibrahim. Nabii Ismail tutaelezea tukio lake katika salatu Eid, katika khutba na katika masala ya tamasha hilo au baraza la Eid ambayo itakuwa 9 mpaka 10 Kwelushega. Nafikiri dhikri ya Ismail inaweza ikagusiwa tena kidogo, lakini tutaongea mambo ya yalojiri pale na kuwekana sawa, lakini pia watu watataarifiwa kwa takrima ambayo vijiji hivyo walisubiri, takrima ya dua na tiba za aina mbalimbali za sunna al-Qur'aniyya. Watu ambao wana matatizo ya mashetani, kwa watu pande hizo wanakaliana sana kwa husda, kwa bahati mbaya vitu hivyo kidogo. Sisi ni mazingira tumekulia, tunajua A to Z. Kwa hiyo safari hii insha Allah tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe auni yake na baraka yake, tusifitinike na masala ya mashayatin, na tunahitaji dua za kila mmoja. Lakini insha Allah, ama safari hii nimeamulia yadullahi ma'al jamaa, mkono wa Allah upo pamoja na mkusanyiko. Niko na junudan, jundun min junudina, tupo na jeshi ambalo limejiandaa vizuri kwa silaha za dua, kwa silaha za visomo mbalimbali. Tutaingia pale, nafikiri ni msafara unaweza ukafika pengine watu 30 au chini yake au kiasi chake. Wote tutakwenda insha Allah sehemu hiyo, Lengo ni kufanya viraati, kila aliofitnika na mashetani, kila yule ambaye ana maradhi insha Allah atapona ruqya sharia. Kwa hiyo tutaenda, tumeingia mikoa kama Sumbawanga ambako watu wanapasifu, kwa nini tusirejee makwetu Tanga nako tukaenda kusafisha? Kwa hiyo watu wote waliokuwa kata mbalimbali, Kifungilo, Boheroi, Mlalo, Mlola, Lushoto mjini, watambue baada ya Idi mosi, Idi pili, insha Allah sehemu ya Mvumoi pale kwa mzee wetu, shekhe letu, mlezi wetu na babu yetu Salehe Mngazija Hoza. Huyu ni babu yetu, amezaa mama zetu, baba zetu, wajomba zetu. Basi pale vitafanyika visomo na alhamdulillah ipo nyumba ya wasaa kwa ajili ya dua mbalimbali zitafanyika pengine siku 5 mfululizo. Na hili jambo ndio litakuwa inshallah kwa watu waliokuwa mkoa wa Tanga litakuwa limesogea pale biidhnillahi alkarim. Lakini taratibu itakayofanyika ndani ya siku hizo insha Allah, Maghribi na Isha itafanyika mihadhara katika misikiti tofauti. Kwa hiyo watu kila mmoja aweke orodha yake, afikishe tu yale maombi yake mapema na kuzingatia usalama. Basi sisi tutakwenda inshallah, tutafanya mihadhara. Na sisi hatutizami msikiti mkubwa, hata kisikiti kinaingia watu wawili inshallah. Tukialikwa tutakwenda, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakatai mwito wa yoyote yule. Kwa hiyo mtu asiwe na wasiwasi, popote pale tutakwenda insha Allah. Tutakwenda pale, lakini tutahusisha watu wa usalama wa miji, wazee wetu, mashekhe wetu. Kwa hiyo hatutokuwa juu yao, tutakuwa tahta amrihim, chini ya amri yao, na wao ndo watakaotutuma twende hapa, twende hapa. Lengo tunataka linashri da'wa likalimatillahi hiya al-ulya, ili neno lake jalia liwe juu, atukuke Allah, zitukuke sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ionekane hadhi ya dini kila pahala, ingie nyumba hadi nyumba, penginepo insha Allah ikawa sababu ya watu kufa na kalima. Nishawahi kwenda kipindi fulani sehemu hiyo, sehemu ya Kizara, bibi muda wote alikuwa na mitihani mingi ya mashayatini yakimsumbua. Alhamdulillah, nikamfanyia dua, Mwenyezi Mungu akampa shifa ya ghafla, lakini hakukawia sana, Mwenyezi Mungu akamchukua. Sasa ukifanyiwa ruqya shar'ia ile peke yake ni ibada, na alama ya kupona ni alama ya Mwenyezi Mungu kukuondolea mazito yako. Sasa Mtume asema man la yashfa'uhu alquran la shifaa la, asopoozwa na Qurani hana tiba tena. Sawa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, Qurani ni pozo. Kwa hiyo insha Allah kama tutafika Tanga mjini insha Allah itakuwa ni rehma, lakini hatujakusudia huko. Na kama tutaenda kuona baadhi ya vyuo na mashekhe wetu kwa ajili ya ziara na kutafuta baraka zao, lakini pia wakitutuma kusema tutasema, hakuna neno tena. Lakini pia Lushoto hiyo pia tukiitwa tutakwenda, na kwa sababu usafiri upo na tumeandaa kwa ajili ya da'wa, si kwa ajili ya dunia. Ziko sehemu za mbali, Mlalo huko Mlola ni sehemu nishawahi kupewa mialiko ya kidawa, alhamdulillah nilishawahi kutekeleza, japo si misikiti yote. Kwa hiyo pia mara hii wakipata vipindi hivi, wakiandaa ratiba mapema, nako nitakwenda. Nitoe tu wito, tusiogopane katika kheri. Tunapoogopana kupeana majukumu ndo tunauana, tunadidimizana. Lakini sehemu kama hii ya kwenda kwa mguu, chombo hakiendi, tupo tayari, tutakanyaga kwa ajili ya Allah. Sisi sabilillah ni muda mrefu tumeanza hizi, tumepanda milima na mabonde na mizigo, ibtighaa mardhatillah, kutafuta radhi za watu. A'azzana Allahu lilislam, Mwenyezi Mungu ametupa heshima kupitia Uislamu. Kwa hiyo kupitia Uislamu tupo tayari kudhalilika kwa lolote lile.
Tutafanya dawa infiradia wal ijtimaiya, la basa. Hata mtu mmoja tutafanya dawa yake, na hii ndio ilikuwa asili ya dawa, mtu mmoja shakhsia, mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo hata kama kuna kitongoji, kuna japo mtu mmoja, tutajitahidi tutamwendea apate kalma inshallah. La mwisho, mimi nakwenda, ninachotaka kuwapelekea ni kalmatullah, ni neno, lakini pia niwafanyie tiba mbili, tiba za nyoyo, kwa sababu nyoyo ni shifa, mawaidha ni shifa, yanapoza fi sudur, yalokuwemo moyoni, lakini na tiba ya miili yao pia. Tenda kuwafanyia inshallah matibabu ya sharia, tapa mafuta ya kuondosha mashaitani, madawa mazuri, mabukhuri ya kujifusha, ya kunywa dhidi ya mashayatini. So yanafitinisha dada zetu wa Kiislam, kaka zetu, ndoa zinavunjika kwa sababu ya mashaitani. Kwa hiyo hizi dawa zote hizi infiradia zitakwenda kufanyika na ijtimaia. Lakini sasa ninachokisema kwa mushahiduna alkiram, wapenzi watizamaji, samanini kwanza uzungumzaji wangu, nimetoka katika darasa muda mrefu sana na kuzungumza kunachosha, lakini taarifa hii pengine nikazongwa asipate kuitoa tena, ndio maana naitoa. Kwa hiyo afwan, sio sema ustadhi azungumza usingizi usingizi, au pengine mapozi, si mapozi haya, taabani ya akhi. Mwenyezi Mungu anijalie nimalize salama insha Allah. Wito wangu, namuomba Mwenyezi Mungu anizuilie na kuomba, na nijalie nikiwa na amana niifikishe salama salimini. Kwa kweli ahadi za watu zinakuwa nyingi sana, na alhamdulillah wanatekeleza. Wako baadhi ya watu waliomba watoe sadaka dhidi ya wazazi wao wajenge masajid, misikiti, wakisema insha Allah tafuta eneo la kijijini ambako kuna haja ya msikiti, utujengee msikiti, iwe ni sadaka ya mzee wetu. Watu wanasema mara nyingi, watu kutoka nje, ndani ya nchi. Siku confirm, sikuwajibu, laalla huko ninakokwenda insha Allah nikipata maeneo hayo nitakujuvisheni, na fundi mitambo nitaenda nao hao watakupeni hizo taarifa. Basi kama itatokea hilo eneo, yale mlioyaahidi watekelezeni kweli, watekelezeni kweli. So mimi wakiniuliza, wakiniomba kampani yoyote nitaambia inshallah, kwa sababu wapo watu. Kwa hiyo kwa nafasi yangu kama mimi ninacho cha kushika, kama nitakuwa na makanzu, nitakuwa na majuzuu, sio majuzuu tuna makanzu, watakula nini? Nikiwa na chakula ahlan wa sahlan nitapelekea inshallah. Kama stoko nitakuwa sina, ile kwenda kwangu peke yake ni jitihadi pia vile vile. Lakini wengine inshallah watakaotaka kuwasaidia, naamini watakuwa nazo dhurufu, pengine watahitaji spika, ama safari hawajaniambia kitu. Lakini nikishakuwa kule kule watu wanasema, na wanasema mara mbili. Kuna mtu shakhsia anaeleza matatizo yake, mimi sijui watoto shule, huyu mbali. Na kuna mwingine anaeleza matatizo ya jamii, wanaeleza madarisi. Kwa hiyo mimi nasema mtenda kheri achoke, wote hawa wanatakiwa kusaidiwa. Unaweza ukawajengea watu bonge la msikiti mashallah, wakasali, lakini wana njaa, watakuja kusali? Hawezi. Kwa hiyo yote haya, binadamu pale anapohitaji maji masafi, anapohitaji barabara safi, anapohitaji malazi masafi, ana haja ya kusaidiwa. Mimi nasema hata asiwe Muislamu, hata asiwe Muislamu. Kwa hiyo ikitokea hiyo ikramu, inshallah mtaletewa, na kama haijatokea basi na mimi kama ninayo nitakwambieni, kama sina pia sitokuambieni. Lakini ninachokuja ndugu zangu na kuleteni maneno. Mara nyingi watu wanasema maneno matupu hayavunji mfupa, lakini maneno ya dini yanavunja mfupa. Mimi nataka kuja kujaza uungu katika vifua vyenu, patikane imani inshallah kheri. Pengine maneno haya yakawa sababu ya kuwapatanisha watu na Mola wao. Lakini upande wa pili, kipindi nitakachokuwepo kijiji cha Mvumoi, inshallah nitafanya suluhu. Watu ambao wana shida, migogoro katika ndoa, migogoro katika familia, watu waliokanana, kuzikana, Basi insha Allah kwa kipindi hiki tumieni fursa, na nafikiri nikiwa huko nitayaweza mambo zaidi. Sababu Dar es Salaam nakuwa very busy, niko busy sana, niko tight, lakini kule kidogo nitakuwa na wasaa. Kwa hiyo msiponitumia basi shauri yenu, mimi nikifika kule nitarelax, nitalala. Lakini ndo nishasema, kwa sababu mara nyingi watu hulaumu, unakuja hatujapata taarifa, tukipata taarifa kishaondoka. Na hili jambo pia nilifanya katika nchi ya Kenya, Mombasa. Nilienda mambo tu ya kifamilia tena, lakini pia watu wakaona nimekwenda kule kwa sababu waliniona wapenzi wanaotufuatilia, wakanikaribisha misikiti miwili mitatu. Watu wakaona la, kumbe huyu bwana yuko Mombasa, Kilifi, sijui Nchuma, mimi sijui sana maeneo hayo. Basi watu wengi wamekuja, wamefuatilia, lakini ilikuwa ghafla. Safari hii sitofanya tena kitu ghafla. Nikienda pahala inshallah nitakuwa natoa taarifa. Kwa hiyo hivi sasa nakwenda kwa Idi na mialiko hiyo, na insha Allah ndo sijaja ghafla. Nikitoka hapo niseme kabisa nimalize. Nikirudi safari ya Tanga sitokawia, tafanya ziara pia mkoa wa Singida insha Allah. Na haya niliyoyafanya Tanga nafikiri na kule nitayafanya. Ila nikirudi Singida sijajua ni siku gani, lakini insha Allah tutatizama hali ya maradhi COVID-19. Safari yangu rasmi ya kwenda Mombasa itapatikana. Katika nchi zote duniani, nchi ya mwanzo mwanzo, na niko na watu wengi na wameniita siku nyingi ni Mombasa. Lakini alhamdulillah nilikuwa nikiwatania watu wa Mombasa kwamba inshallah mtakuwa mashemeji zangu, nitakuja kuoa. Kweli Mwenyezi Mungu alinipa mke kule, alhamdulillah. Alinipa mke lakini si dhambi kama kuna mwingine waniongeze, lakini natania. Sasa nikafurahi sana. Natania tu, natania tu. Lakini insha Allah safari hii ni wakarimu watu wa kule. Nitaweka azma, nitakuja insha Allah. Na nimepata misikiti mingi wamenialika, wamenipokea vizuri. Allah walipe badala. Sintowasahau, nitakuja. Nchi hii nimealikwa siku nyingi sana, kwa hiyo nilipopita pale nilifurahi. Mara ile nilipita kwa Nairobi, nilikuwa nikienda nchi ya Burundi. Kwa hiyo nilitua tu na kwenda, lakini pale airport bado tukakutana na watu wakawa na hamu, sema tutakuja hapa ni kwetu, na kweli. Kwa safari hii nikijaliwa kwenda, maradhi yakiwa yamepungua, hakuna visingizio hafifu, nitakwenda. Natamani kuizunguka Mombasa yote kufikisha ujumbe wa Allah na dua mbalimbali na tiba pia. Hilo pia kuna wengine wanamsubiria Sheikh Othman hasa, japo anishike kichwa inshallah. Na kwa sababu miji yote hii hatujaharibu, tutakwenda kwa kifua mbele alhamdulillah, na kushakuwa nyumbani. Nikitoka hapo biidhnillah, kuna mzee wetu mpenda kheri, hata kabla ya COVID kaniita kwa mara nyingine tena Burundi. Mara ile nilikwenda lakini sikutoa taarifa, ila nilienda kufanya dawa. Sasa naondoka, bado watu wananiuliza msikiti wetu utafika lini, na nilienda nikatumia siku chache. Safari hii pia nikirudi huku, nikienda huko inshallah nitatoa tangazo maalum juu ya hili. Lakini kuna miji miwili hii inshallah nitajitahidi nifike, mji wa Oman na Marekani hapa na Uingereza pia. Hii miji Allah walipe sana watu wa huku, maanake mpaka najisikia haya juu yao, namna vile wanavyoleta takrima ya kutukaribisha. Ni kweli mnakaribisha nyote, lakini hivi sasa naona inshallah tutaanza na hapa USA. Sababu watu wake wameona sifiki, wamenifuata mpaka huku, baadhi wameniletea mpaka vyombo, ukarimu mkubwa. Hata mtu akasema kama anaona mimi nina uvivu pengine kufanya dawa, kama unahisi basi njoo tu pale kwangu, nyumbani kwangu tu tupate baraka afu uondoke. Sina uvivu tena mimi, ili unifurahishe nikija kwako, wala usianze tupike hiki tufanye hiki tukaogelee wapi. Yani mimi unipe sehemu nizungumze na Waislamu, na usiogope. Au ukinipeleka kwa wazungu basi kama sijui kizungu tutaongea kwa ishara itaeleweka yenyewe juu kwa juu. Lakini insha Allah hapo ni jana tu alikuwepo mpenzi mmoja, Allah mlipe kheri, Yule nilomzungumza kule msikitini kwamba aliniona nipo kwenye msikiti akajua hauna kapeti, alitaka kutasadaka, lakini nikamwambia iko kapeti. Lakini aliniambia ustadhi, utaka kuja huku? Ehe, nataka kuja. Wengi wamenialika na we pia miongoni mwao, insha Allah. Insha Allah, na tutakapofikia tutaeleza. Tukirudi hapo kama sio mani sasa, kwa wapenzi wa Allah, wapenzi wa Rasul, inaweza ikawa UK, kote huko tufanya athari ya dawa insha Allah khairi, insha Allah. Kwa hiyo hizo ndo azma zangu. Tutaangalia hali ya kasi na maradhi haya yameharibu, ni mtihani wa dunia mzima. COVID-19 ni katika min sayyi al-asqam, maradhi mabaya kabisa, na Mtume akatufundisha dua juu ya maradhi kama haya. Kwa hiyo yakiwa silence yamepoa, kunapitika, tutakuja. Lakini kama ni sehemu bado mikusanyiko inakatazwa, ni vigumu sisi kuja. Ingekuwa ni safari za kawaida tungekuja, lakini mimi nikija siji kwa ajili kuona mji, mimi nitaka kuja kuzungumza na Waislamu. Na si kwamba hakuna wazungumzaji wako wengi, ila mapenzi na kila kufuli lina funguo yake mara nyingi. Kwa hiyo yote yatafanyika, da'wa, visomo na mambo mengine mengi insha Allah. Nafikiri nikome hapa, lakini nirudie yale yale maneno yangu kwamba insha Allah Idi hii kama hivi tulivyopanga, na kama itatokea dharura tusameheane insha Allah, lakini kama haitotokea dharura tutatekeleza. Lakini jambo la pili, pengine tukafika sehemu la tukio Tanga, Mwenyezi Mungu akaleta neema ya mvua, mara nyingine itakuwa hivyo, pengine baraza lisiwepo pia tusilaumiane, lakini mvua inyeshe itakavyoonyesha, hii sehemu ya Mvumoi zile dua inshallah zitaendelea, na dua zitakazoendelea pale na za usiku za kusimama zitafanywa takriban siku zote, na hizi za usiku hazina kabila, watu waje sana kumlilia Allah inshallah. Na hata yule ambaye asiokuwa tahara, kwa sababu kuna adhkari nyingi, ukimsalia Mtume mara 1000 yeye atakutakia rehma, atakuombea dua mara 100,000. Kwa hiyo mtu aje tu inshallah, hata kama hayuko sawa, alimradi kufanya tasbihati na kuitikia zile dua, kwa sababu hata Idi Mtume anasema ana Ummi Atiyata radhiyallahu ta'ala anha qalat umirna an nukhrija al-awatika wal-huyyadha liyashhadna al-khair wa da'wat al-muslimin wa ta'tazil al-huyyadha al-musalla. Matni ya hadithi inakuja hivi katika Bulughul Marami: umirna an nukhrija al-awatiqa wal-huyyadha li'idain, tumeamrishwa kuwatoa sisi wafanyakazi na wanawake wasiokuwa tahara kwenye idi zote mbili, liyashhadna alkhair, ili wakaone sikukuu ile, wakashuhudilie khairi ile, wa da'wat almuslimin, na wapate zile dua. Kwa hiyo mutahaidha anapata dua, wataatazil alhuyadha almusalla. Kisha Mtume asema lakini wale wenye hedhi wajikinge na msalla ule. Kwa hiyo nasi tunasema kullukum, nyote nyinyi njoeni, ilayya ilayya, njoeni nipo, mtapata dua, pengine mtapata na mafukizo ya kuondosha mahasad na manuksi mbalimbali, pia hilo litafanyika. Ili siliwachi kila mji nitakaoenda, kwa sababu kama nilivyosema, kuna watu wamefahamu shekhe nasaha, wanasubiria kwa hamu nasaha. Kwa hiyo nikienda bila nasaha nitawaangusha. Na kuna wengine hawako kwenye nasaha, wamefahamu shekhe tiba, mambo yake dua, basi hawa nao wapate, hawa nao wapate. Wengine wamemfahamu shekhe nasaha ya suluhu, asulhu khair au almusamaha karim, mtu ana lake la moyoni, tutayapatanisha na hilo Allah katuchagua. Lakini niseme kusiwe na suu tafahum. Tanga kule nkijijini, hapa Dar es Salaam karibia tunazungumza na mataifa yote. Kwa hiyo masala ya dua nafikiri kama ni malipo ya kidunia hapa yanalipa kweli kweli. Kwa hiyo pia isije dhana pengine anakuja huku kutafuta pesa, la hasha wakalla. Hapa napata zaidi. Kule tunaenda nia yetu ni kuwasaidia watu, nia yetu ni kuwasaidia watu na watasaidika.
Na kwa sababu nishawahi kuyafanya hayo na kushukuriwa kukawa kwingi, na mimi nasema hasa ule mkoa wa Tanga, wilaya ya Lushoto, kata ya Gare, yale niliyoyafanya, kwa sababu nilikuwa nikifanya kwa mkono wangu hijama, yani cupping suna, hijama shaharia ile, naweza nikafanya kwa watu hata 30 kwa siku. Kule watu wanabeba mizigo mingi, miguu hii, basi walinishukuru sana wazee wengi. Watu wenyewe ni wazee, pengine unamfanyia mtu hijama akakupa sadaka shilingi 1000. Hiyo 1000 ndio gharama ya spiriti, bado pamba, bado glasi, bado nyembe, na kucheza na damu ya mtu bado gloves. Hii 1000 nini? Ni shukurani tu, lakini kama ni biashara hailipi, ni hasara. Lakini sisi ifikie stage tutekeleze vitu kwa mujibu wa dini, na ifikie stage tuwe tunasaidia watu. Sisi hatutaki kumkomoa mtu kwa sababu ya hali yake. Manake mtu akija ana shida, iwe sababu ya kuondoshewa shida, sio kuja kutiwa dhiki. Kwa mfano kama leo katika kituo chetu alikuja mama mmoja akasema, yakhe, mimi nimekuja sina hali nzuri, sina shughuli, sina kazi, lakini sasa mimi nimekuja kutibiwa, lakini gharama sitoziweza. Nikamwambia hizo gharama umeambiwa ngapi we? Hata sijaambiwa. Nikamwambia sasa unaogopa nini? Jengo lote hili jengo ana tafsiri, basi gharama zitakuwa nyingi sana. Nikamwambia mama, wewe tayari ushasema mambo yako yanaenda hovyo, huna kazi. Kwa akili yetu tukuambie shingapi na ushasema mambo mabaya. Wewe ulichojaliwa hicho hicho toa, upate dua, uombewe dua, usomewe dua, hicho hicho wewe toa. Shekhe, naona haya nitajie. Kaambia sasa ili iwe sadaka basi isiwe biashara, mimi sikutajie ulichojaliwa. Na pia kama hujajaliwa, ahlan wa sahlan wa marhaba. Tumemsaidia huyo, na hata alivyotoka furaha. Lakini ustadhi, mimi nataka unishike kichwa mwenyewe. Nikamwambia naam, hao watu wote wanaokuja kufanya dua mimi natamani kila mtu nimwombee mwenyewe. Ni kushindwa tu labda watu kama watakuwa wengi, lakini hasa na hata huko Tanga inshallah nitaka kufanya mwenyewe haya mambo. Kwa hiyo nakuombeni tu watu wa Tanga mnipokee kwa wema na nia yangu nzuri, msinijaribu inshallah, msinijaribu. Nitashirikiana na maustadhi wengi. Ustadhi Abdul Rauf ni maarufu sana, alhamdulillah, ni mfasaha, atanisemea, atanikaribisha, atanipeleka kila pahala. Japo yeye walimjaribu, lakini safari namwambia hata umejaribiwa hapo ulipojaribiwa tutakwenda. Lakini si kwamba naogopa hivyo, lakini hakuna alokingwa na masi za mashayatini. Kwa hiyo mimi ni mtoto wenu kutoka Dar es Salaam, si kwamba kuna geni. Msinijaribu, kwa sababu mkinijaribu na mimi nitakujaribuni kwa njia za Allah. Wala yuflihu sahiru haithu ata. Musa aliambia kunna la takhafu innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u inna ma sana'u kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haithu ata. Faulqiya saharatu sajidin au sujada waqalu amanna birabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Sasa msitaki kuyasema hayo tena, lakini Qur'an ni ile ile, power ni zile zile. Alahi, haya basi, wacha niweke akiba. Lakini kuna tukio lilinifurahisha sana katika maisha yangu, lilitokea Sumbawanga. Kweli nilijihisi kama nimeingia katika Uislamu upya, namna nilivyoona Qur'ani imedhihiri mbele ya nguvu za kichawi. Watu walijaribu kidogo kule. Mpaka nikasema yale mambo ya kutupiwa manyoka ndio yanaanza leo hapa. Qur'ani inatisha sana. Kwa hiyo nitakuja insha Allah. Kwa hiyo ukiniambia kuna pahala sijui kuna mbuyu, sijui watu wakipita hapa anavutwa masikio, tutaenda iwe usiku iwe mchana, insha Allah tutakwenda biidhnillahil karim. Na nyinyi insha Allah mnaonifuatilia mniombe dua niende salama nirudi salama, lakini yawe kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo hujachangia kitu, maneno yako mazuri, dua yako nzuri, comment yako nzuri, hiyo nayo inanitia nguvu insha Allah. Hii dua yako unaweza ukajikuta siku ya kiyama ukapata ujira kamili kama tumeenda na wewe.
Kwa hiyo waliokuwa vitandani dua zao zinakuwa makbuli, watuombee. Waliokuwa wasafiri dua zao zinakuwa makbuli, watuombee. Waliokuwa mayatima dua zao zinakuwa makbuli, watuombee. Waliokuwa wazee na wajane Mwenyezi Mungu anawasikiliza, watuombee. Twende salama turudi salama, na tusilimishe watu ikibidi vile vile waupende Uislamu, tusiende kuharibu insha Allah. Vivyo hivyo insha Allah, rejea namba ambazo ziko hapo zinapita, insha Allah utatupigia kwa namba hizo. Lakini eneo lenyewe wewe uliza Gare Lushoto, kata ya Gare, alafu uliza kitongoji Mvumoi. Mtu ambaye tutakuwa naye muda mwingi ni Ustadhi Raufu, Ustadhi Majidi, Ustadhi Abdu Hanafi na Ustadhi Abdi Isa na Ustadhi Rahim. Kwa hiyo hawa wote ni katika asatidha ambao watatusapoti, na wale ambao bado wako ndani ya mji wasiwe na wasiwasi kwamba Sheikh kashasafiri. Tanga na hapa ni karibu, wala wasiwe na wasiwasi inshallah. Pengine nikawa nimewaacha vijana kule, lakini huku bado huduma zetu zinaendelea, hazitokoma, hazitosimama hata kidogo. Kwa hiyo inshallah tuwe hadhiri pande zote, tutazihudumia na ndo tumeanza rasmi. Hapo itakapokuwa imekomea hiyo shughuli ya Tanga, basi watu wa Tanga kwa urahisi insha Allah dawa zao, tiba zao, dua zao wataendelea kupata sehemu hizo insha Allah biidhnillahil karim. Najua sijui kuongea kidogo, niseme wa ilahuna, assalamu alaikum wal afwa minkum wa minkunna.